Was just a surprise. The way you are surprised, we are also surprised. I can tell you and the teachers, did you know this? Hawajui. They knew there's a meeting of panel meeting. Si hivyo ndo niliwaambia? Ama mlipata nini? Tuliwaambia kuna panel meeting. Panel meeting was to come after this. Sasa tukitaka kupreempt. But all this has been done by the courtesy of our HOI, Madam Mishi. Yeye ndo aliniambia nikumbushe ikifika hiyo tarehe. Sijui alisikia wapi, atatuambia mimi sijui nyingine. Lakini akaniambia nikumbushe. Na akaniambia unataka tufanye nini? Akanieleza, lakini hii mambo yote mimi nilipeana tu ushauri na nikaificha kwa roho yangu na leo ikatimia. Wachache tu, maana hii kazi nilikuwa nataka ifanywe. Na nilimwambia jana akataka kuitoa lakini hakuitoa. Ikawa ni surprise na nafikiri ilikuwa surprise. Nikamwambia afanye nyumbani kwake. Lakini leo nikakuta mmoja ameshaijua. Nikamwambia na wewe nyamaza hivyo hivyo. Na kweli na akanyamaza. Na mwingine tena akajua, nikamwambia ah, imeisha. Sasa senior teacher alipokuja ofisini kwangu akaniuliza, leo mbona hutaki watu waingie kwa ofisi yako? Nikamwambia hapo kuna disciplinary case going on. Ile kitu nataka kuambia award. This is so grateful, this is marvelous.
Hamjambo.
Hatujambo.
Marhaba. Mimi kuna siku nilitoka nikaenda ofisini kwa Reverend, tukaongea mambo ya kazi ya kazi ya kazi, mpaka yeye mwenyewe akakumbuka, akanambia, wajua mimi mwaka huu ni wangu wa mwisho, very soon ninaondoka, sitakuwa tena sponsor wenu, lakini atakayekuja mtakuwa naye. Nikamwambia ni kweli. Hata mwaka tarehe fulani, tarehe 9 mwezi huu nitakuwa nasherehekea birthday yangu ya 65. Sasa mimi nimeketi pale lakini na cram tu tarehe 9 mwezi wa 7 birthday. Kwa hivyo tuliongea tukapanga mambo ya kazi, nikatoka. Nilipokuja ofisini nikakimbia kwa deputy kama alivyosema. Nikamwambia njoo, umeona hii tarehe nimeiweka hapa, nikumbushe. Tulipofika mwezi wiki hii akaniuliza, ulikuwa umeniambia tarehe 9. Tarehe 9 ni Thursday. Ilikuwa na nini? Nikamwambia, Reverend ameniambia anafikisha 65 years. Sasa nikamwambia mimi sina shukrani ya kumuaga kwa kuwa ana retire. Shukrani yangu acha nimfanyie birthday yake ya 65. Kwa hivyo jioni tulipotoka nikamwambia nipeleke mahali ambapo nitapata keki. Haya, nikaonyeshwa aina ya keki, nikasema kwa kuwa ni Reverend nitakununulia keki. Unaona? Nikatoka nikamwambia usiambie mtu yoyote. Lakini kwa kuwa rangi zilikuwa zimenishinda za vile mareverend wanavaa. Unaona? Ikanibidi sasa niruke kwa nani? Kwa bibi ya Reverend. Ikabidi sasa siri ameijua. Unaona? Ndio akaijua na hapa manake nataka nijue ni rangi gani. Kwa hivyo siku hii ya leo mimi nilifanya kwa shukrani yangu. Nakumbuka tarehe 23 mwezi wa 11 2023 nikiwa nimeletwa Birikani as the HOI, hakuna mtu alinipokea, huyu mzee ndo alinipokea. Na mimi humuita baba. Nakumbuka nilikutana na changamoto nyingi sana. Kwanza wale walikuwa wameshikilia ofisi, hata nilikuwa nataka kuchukua kiti, lakini aliniambia, mwanangu, haya ni ya kupita, wewe ndio unakuja kukaa, huyu anaondoka. Nakumbuka hata kuna wakati tumekuja kwa mkutano na tukafukuzwa. Vile vile akaniambia, jipe moyo, utaweza. Na hata nikiwa na changamoto, labda ni pesa, watoto wanataka kwenda wapi kwenda wapi, nilimkimbilia yeye. Reverend, naona kuna umuhimu hapa na hapa na kadhalika. Mama alikwambia utaweza, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo ni baba ambaye amekuwa akinishika mkono kwa kila jambo. Na kikazi amenifundisha na amenifanya niwe thabiti ya kuwa nikiamua kufanya langu nahakikisha linafanyika. Kwa sababu ananiambia amini Mungu na mimi najua Mishi utaweza. Na ni kweli. Kwa hivyo tumesaidiana mambo mengi. Kulikuwa na changamoto grade 6 yetu tunaiona iko chini sana. Lakini akaniambia no, tafuteni mbinu, mng'ang'ane. Tukaanza Pale na faili nikamwambia, haya sasa kuna maombi grade 6, twendeni 6. Nyuma tumefika hapa namuona Madam Maureen. Sema mbona anachetea chetea, mbona anakuja polepole, kuna nini? Nikamwambia hata hakuna kitu. Wakasalimiana. Sasa namwangalia Maureen anashindwa, yomfuata nyuma nyuma, haelewi kuna nini. Akifika hapa mlango umefungwa. Mbona mlango umefungwa? Sasa nimekuambia kuna guiding and counseling inaendelea humo ndani. Bahati nzuri akatokezea Mwalufu. Mwalufu alipotoka sasa anataka kuingia ndani, ikabidi mlango ufunguliwe. Basi ndio akasalimiana na Mwalufu akaingia. Ndio alivyoingia tukamwambia na next ni wewe. Si ndio aliingia na nyinyi mkampokea. Kwa hivyo kwake imekuwa surprise tena. Kulia ni haki.
Wacha nije tena kidogo.
So asante sana. Mimi natoa shukrani zangu za dhati. Mmenikuza katika kazi hii. Kazi ya uongozi si kazi kidogo, ina changamoto zake, lakini nashukuru Mungu kwa miaka hii mitatu ambayo tumekaa, nina sifa na nina kitu moyoni kwangu ya kusema kuwa nilifanya kazi na Reverend. Asanteni sana.
Haya, sawa, asante. Sasa naomba nimkaribishe Reverend Milka aongee machache, alafu amkaribishe our guest of honor to crown it all. Karibu Reverend.
Kidogo Reverend Milka, kabla hujaongea, pia walimu labda msije mkaona vibaya kwa nini hakuja darasani kwetu. Nilichagua grade 6 manake nikija hapa hili ndio darasa la juu Reverend alikaa, na ikatokezea bahati ya kuwa hawa wanafanya KPSEA mwaka ule ule ambapo yeye wafanya nini, anastaafu. Sawa sawa.
Sawa, okay.
Kila wakati. Mungu ni mwema. Kwa teacher pamoja na walimu, asanteni kwa surprise mlioweza kufanyia mchungaji wangu. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwatenda mema. Mchungaji, Mungu akubariki na akutende mema. Pamoja na kwamba mwalimu anasema kwamba uchungaji hivyo ndio umeacha, lakini najua hujaacha. Na Birikani hapa hapa ni karibu. Naomba utaendelea kututembelea pamoja na kwamba utakuwa huko nyumbani wakati utakapofika, lakini usisahau shule yako. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya mfano mzuri ametuletea mjukuu. Si mjukuu mnamuona hapa na si anaendelea. Naye amemarket shule. Kwa hiyo shule bado ina sifa kwamba kuna mtoto wa mchungaji. Soon njia naye anakuja tu hapa hapa, ataendelea na maisha, anafanya nini? Inasonga mbele. Vile ambavyo mmeweza kupongeza mchungaji leo kwa kazi nzuri, basi watoto wazuri wa grade 6 na nyinyi mfanye vizuri zaidi. Tuje tuwa celebrate hapa kama vile tulivyo celebrate nani mchungaji kwa birthday yake. Tuje hapa tufurahie kwamba mmevuka mmeenda grade 7 na 8, na itakuwa ni furaha yangu kama Mungu ataniwacha hapa, lakini kama hataniwacha bado itakuwa ni furaha yangu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mchungaji ameonyesha mfano mzuri, si ni kweli? Walimu vile vile pongezi, kwa sababu na nyie pia mmekuwa watu waelewa, kwa sababu mkikosa kuwa watu waelewa mnakuwa vichwa ngumu, lakini hamjawa vichwa ngumu. Mjipigie kofi moja walimu. Na wanafunzi wapigeni walimu makofi matatu. Mungu awabariki. Mchungaji, mheshimiwa wetu, karibu sana uweze kubariki walimu na watoto.
Asanteni. Kwa mwalimu wetu mkuu pamoja na deputy head teacher na walimu na wanafunzi and of course na mchungaji. Asante. Nataka kusema it was indeed a na nikasema kumbe hivi ndio mtu anaweza pelekwa pelekwa mpaka unamalizwa. Unamalizwa. Unaweza jifanya mjanja lakini kumbe kuna wajanja.
Sasa nashukuru kwa sababu asubuhi mwalimu alinipigia simu akasema saa 9 nataka nije nikuone. Nikamwambia nilikuwa niende, actually nilikuwa niende nyumbani leo. Kwa sababu my father ako kule na alikuwa anataka niende nimuone my father. But baadaye nikaona ya kwamba pia kuna shughuli kadha wa kadha and I am feeling maybe niende Saturday. So nikamwambia acha ni find out kwanza then I'll let you know. Hakusita, akanipigia. Iko namna gani? Nikashindwa, why is he, kwa nini inakuwa sijui kwa sababu gani, lakini hii ambayo inaitiwa sioni dalili. Bas, so ndio akaniambia, nikamwambia it's okay, I'll be around. Hata sikutaka maneno mengi, nikasema it's okay, I'll be around. Bas, so saa baadaye nikaenda ku wengine kidogo pale nje kuona my mama. Nilirudi nikakutana na yeye. Na wakati nilikutana na yeye ikawa akasema si twende kwa hapana, nikamwambia hapana, kwa sababu nimekuja kwa nyumba. So nilikuwa nimevaa ile fulana. Nikaenda nikaitoa tu nikasema kwa sababu naona jua inakuwa kidogo kidogo tena inakuwa baridi, lakini I can still survive without it. So nikaitoa nikaitupa huko. Basi si ndio nikakuja. Basi nikamwambia Reverend, mimi nilikuwa naenda sababu sielewi. Sasa baada tena nikiingia naona naye ndio huyo. Mbona ndio unaenda wapi? Ai, nikaita hata unaifai. Sasa tuambiwa sasa basi twende grade 6. Kuna nini grade 6? Tena mlango imefungwa. What is it? Basi ndio tukaanza kuongea ndio hiyo. Maureen umesema mpaka nakumbuka mbona unakaa unashtuka shtuka? Hata mimi sijui. Lakini anyway, sasa si ndio umeingia ndio haya mambo. Mimi nimesikia kufurahi tena nikasikia tu yani machozi yanatoka kwa sababu ya furaha. Nimefurahi sana. I have never, sijawahi I don't think hata tumewahi. The other day we celebrated birthday, tulicelebrate sisi sote kwa sababu mimi, Noah, my son, my wife, my son na mke wake pia, sote tumezaliwa mwezi huu. So four of us in the house we were born in the same month. So as it is, whenever we have every month sisi katika kanisa letu huwa tuna celebrate wale wamezaliwa mwezi huo. So wakati nimepata kwa wiki ndio my daughter in law alinipigia akasema, "I wish you a happy birthday." The first happy birthday niliona kwa simu ni kutoka kwa Safaricom. Alafu kwa mtu mwingine, hao watu wawili ndio waliniambia happy birthday. Kwa hivyo now sasa nyinyi nyote sijui you are quite almost 100 people wameniwish happy birthday. It is a great, great surprise. Yani mshangao kabisa. Personally me, I do not celebrate for, yani sionangi umuhimu sana ya ku celebrate. Pengine kwa sababu ya kuona haya mambo mengine inakuwa ngumu, lakini nilikuwa nafikiria leo I should have bought a cake for the birthday or not. Sema hivyo hivyo, it's okay, nitapita tu. Kumbe kuna kitu. Sasa mimi nimefurahi sana. Sawa sawa, wanafunzi, I'm so so, hata mimi naanza kufikiria sasa mimi nitawa surprise na nini surely, but I'll be back and surprise you also. Hata kama si happy birthday before mwaka ifike hiyo tarehe hiyo December, I'll also surprise you. Alright? Nitawa surprise. Mnataka na mimi niwa surprise? And then vile mwalimu amesema, mchungaji, work hard, msitu, yani mtu surprise. Are you together? Surprise us. Exceeding, yani above expectation. Tupate nini? EE, isn't it? Exceeding expect. Ama nyinyi hampati hiyo? Si hiyo ni grade ya the best. Kindly please surprise us. And when you surprise us, we'll also have a hand in it. Na kwa Sababu you have been alumni. Hii ndio mtakuwa alumni very soon. And what we should learn is, I think the best thing you can give to the people is service. Returning whatever you can do, you can put it back to the community. Even myself, I have served in the military for 33 years and 100 days. And I retired in 19, not 19, but 2021. I joined the military in 1987. Mwezi wa, it was March 27. So I served and then I retired. So when I retired, I thought that I can also give back to my community. Because when you are serving, like sasa mwalimu hapa, saa ingine utaserve in your own home country, isn't it? In your own home village, you will serve here, you will serve there, you will serve everywhere. And if you are in the military, you will serve even other nations, yeah? Even other nations. Now when you are a disciplined person, unaweza kwenda mbali sana. Sasa mimi nimeenda mbali, I have gone places. The military has taken me places. The military has trained me. And so what I want to say is that after that, ndio nikakuja kwa diocese in the year 2021. Then they also took me and served again for now 5 years. Na mwaka huu kisha nitakuwa nimefanya 5 years. So I'll be retired. Kwa hivyo sasa kuna ndugu zangu ndio wanakumbatia leo. Na George hajanikumbatia leo. George ameshangaa hata yeye kwa nini. Sasa huyu mtoto kati ya watoto wengine wote, asante sana. Thank you so much. Ndio ameni embrace today. So niseme nini? Nasema tu asanteni kwa kuniimbia, asanteni kwa kufurahia pamoja na mimi. Indeed, it is not very easy. Hata unajua watu wanasema uishi miaka mingi, miaka mingi. But unajua hata hii kufikisha 65 ni ngumu. Isn't it that wale waliozaliwa na wengine hata meno imeng'oka, wengine hata sasa sura zimeharibika. But ukimjua Mungu, God releases a special grace. Unasikia? Ana release to you a special thing called divine grace. Kwa sababu unakuwa mtu hata uzeeki, unakaa tu hivi hivi, yani unakaa tu. Bado wanasema, ai, sasa wewe una retire kwa nini? Na uko na nguvu. Naambia, yes, ndio naweza kama niko na nguvu. Lakini miaka tukianza kukimbia sitakimbia kama nyinyi. Isn't it? So I want to say thank you so much. God bless you. God keep you. God bless you. God bless you. God bless you. Sasa kuna maneno mengine kweli nimebakisha sijaongea. Si nimeongea yote. Ile ingine.
Kwamba hakika wewe ni Mungu unayeona yale ambaye sisi tunafanya, na wakati tunafanya lolote kuna mtu anayeona, na sisi tunakushukuru kwa ajili ya malalamishi kuungana pamoja na walimu na kufikiria jambo hili nzuri la kufurahisha na hata kulisherehekea. Asante Bwana, wakati tulipokuwa tunang'ang'ana na mambo ya shule hii, hatukujua ya kwamba tunaweza kufikia mahali tumefika sasa. Ukiwa juu ya ghorofa hii ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, pokea sifa kwa ajili ya walimu, pokea sifa kwa ajili ya wazazi na kwa ajili ya watoto wetu wanafunzi. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yao na tunawaombea baraka zako, tunawaombea uweze kuwapa kufaulu, uweze kuwapa Bwana kwenda juu sana, wakafaulu kama vile ilivyo jina ya shule hii au mada ya shule hii au kipaumbele kwa ajili ya shule hii, ya kwamba mahali hapa ni mahali pa kufaulu. It is a success place for everyone. Everyone has been given that privilege to succeed. Asante Mungu, wabariki. Asante kwa tendo hili, asante sana kwa ajili ya watoto wako kuona ya kwamba ni vizuri na kutambua kazi na kutambua huduma zetu. It is a surprise. It is a wonderful thing altogether. And so I want to say how grateful I am. Down deep from my heart, I say thank you. Thank you, Lord. Bless them, bless their going out, and bless their coming back. Lord, we bless you. Lord, we worship you. Na sasa Mungu, katika jina lako takatifu nawatakia baraka hawa watoto wako pamoja na walimu wetu. Mungu wa rehema zote ukawabariki. Na sasa amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, wanangu, ikawalinde katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenu, zikae nanyi sasa na siku zote.